Welcome to Chwele Market, where flavors, colors, and sound come alive. Join me on this market tour as we explore the best of Chwele Market.
Hapa napima quarter.
Hiyo ni quarter.
Quarter ni 40.
Hebu tuoneshe.
Saunini ya sampuli yake.
Okay.
Na ukikuja huku kama nyanya, mimi mwenyewe naitwa Mary Namalo Haeba.
Yes.
Mimi nauza nyanya, kitunguu, cabbage na viazi.
Yes.
Na kwa kila cabbage nauza kwa kuanzia shilingi 20, 30 na 30 na 50.
Yeah.
Hapa hii kubwa ni 50.
Kwa majina naitwa Moses, mkaaji wa Chwele. Nafanya hapa biashara hapa hivi. Nauza sukari, mchele. Sukari saizi sukari imepungua kidogo.
Mimi mwenyewe naitwa Mary Namalo Haeba.
Yes.
Mimi nauza nyanya, kitunguu, cabbage na viazi.
Yes.
Na kwa kila cabbage nauza kwa kuanzia shilingi 20, 30 na 30 na 50.
Yeah.
Hapa hii kubwa ni 50.
Kubwa ni 50.
Ni 50 aina hiyo.
Oh. Aha.
Sasa nikikuja hapa kwa viazi nauza hii shilingi 300 tu.
Yes. 300.
300 na hii na shilingi 250. Inaitwa kavale.
250. Okay.
Na hii shangi ya 300, shangi kutoka mahala kwetu.
Ni tofauti gani hii na hii?
Hii inapikwa chips na hii inapikwa kama chakula kupikwa viungo yote yenye unakula kwa nyumba.
Yes. Oh, kumaanisha chips iko na nini yake?
Na inasauninia sampuli yake.
Okay.
Na ukikuja huku kama nyanya ninaanzia kwa shilingi, hii ni shilingi 600 ndoo, 600 ndoo.
Yes. 600. Aha. Yes.
Kitunguu ni 700.
Yes. 700.
Alafu minji hii korokoro ni 100.
Yes. 100.
Na carrots hii nauza shilingi 100, korokoro 200.
Yes. 100. Yes. 200.
Sasa kama hizi
Mtu akitaka kuagiza hii.
akitaka hii kubwa hii ni 2500.
Yes. 2500.
Na hii popo pia nauzanga kwa shilingi 50 50.
50 50. Okay. Watu wengi wanasema ati soko ya Chwele ndio inalisha Kenya, ni ukweli?
Tuko namba 2 kwa sababu hata kuna penye tunauza mpaka pound shilingi 20 viazi tunapima.
Yes. Okay.
Tunachota tu hapa hivi.
Yeah.
Kama tunapa sio hivi peke yake, lakini tunaweka kwa karatasi kama hii shilingi 50 50
Yes. Sorry. Yes. 50. Okay. So hiyo ndio kiwango kidogo sana ya viazi.
ya viazi.
Okay. Okay. Hii ni 50.
50 na kitunguu kifunguo nimefunga 50 pia.
Yes. 50. Okay.
Na kupitia kwa viungo vya kupikia ndani kama hii dania nauza shilingi 10 10.
Yeah. 10 10 moja.
10 10 moja.
Kwa majina naitwa Moses, mkaaji wa Chwele. Nafanya hapa biashara hapa hivi. Nauza sukari
160 kwa kilo.
kilo 160.
Aha. Yes.
Alafu mchele 120 kilo.
Alafu niko naona kuna vikombe mbalimbali kama
Kuna kikombe ya 30, kuna kikombe ya 40, alafu hii ni ya 50.
40, 50.
Yeah.
Oh. Na hii
Hii ni 160 kilo.
160 kilo.
160.
Oh.
Yeah.
Sawa, alafu uko pia na
Alafu kuna chumvi hapa hivi. Naitwa Kensalt.
Yes.
Tunauza pakiti moja tunauza 25.
25.
25.
Okay.
Alafu kuna mafuta lita ni 280.
Yeah, mafuta unaanza kupima kiasi gani?
Unaanza kupima na 20.
20.
Kijiko 20.
Hiyo kijiko moja ni 20.
Yeah, 20 bob.
Okay.
Alafu kuna sabuni inaitwa Center. Hii ni 170.
170.
170.
Yes.
Alafu kuna sabuni nyingine inaitwa Lido.
Lido.
Hii ya 40. Sasa hapa napima quarter.
Hiyo ni quarter.
Quarter.
Hebu tuoneshe.
Quarter.
Sawa.
Niko.
Okay.
Alafu kuna mafuta hapa.
Hii ni lita ngapi? 20.
20 liter.
Oh, 20 lita mnaagiza na pesa ngapi?
Iko 4,700.
4,700.
700.
Oh, kwa 20 lita sasa hivi. Okay. So ukinunua 20 lita unapata profit kama ya ngapi?
Profit unaweza tuseme unaweza pata kama inaweza kuwa 1500.
1500 kama profit.
Yeah, 1500. Kama profit.
Okay. Umekuwa kwa hii soko muda gani?
Around 4 years.
4 years now.
Yeah.
Ni vizuri.
Yeah.
So iwapo mtu anataka kukupata soko yako, duka lako atakupata aje?
Hata anaweza, kuna simu.
Yeah. Okay.
Ama kama anaweza kunipata, nakuja tu aulizie Green Line iko wapi.
Yes. Green Line.
Green Line.
Gari za Green Line.
Yeah.
Okay.
Sawa.
Okay. So akikuja kwa gari ya Green Line, Barabara straight kwa barabara, atakuwa anapata duka lako.
Green Line. Yeah. Yeah.
Labda duka yako iko karibu na kitu gani ingine? Sehemu ya cabbage, sehemu ya gani?
Yeah. Tuseme tu sehemu ya nyanya hizi.
Yes.
Tuseme mawe.
Yes.
Yeah.
Sawa sawa. Tuna ongoja, ongoja.
Kwa majina naitwa Moses, ni mkaaji wa
Thanks for joining me on this market tour. I hope you enjoyed meeting our talented vendors and discovering their unique products. Don't forget to support local business. Every purchase helps make a difference. Until next time, stay curious and keep exploring.